توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزق
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Funguo za Riziki kwenye halaka ya 17. Naam, kwa mara nyingine tunauzungumzia ufunguo huu ambao kwamba tuliwahi kuuzungumzia na leo tunauzungumzia tena ili ufahamike kikweli kweli uzito wake ufunguo huu. Ufunguo ambao kwa wakati wote unapotumiwa, ufunguo ambao wakati wote bin Adam anapojipamba nao, basi unakwenda moja kwa moja hadi katika mbingu saba na kuchanua mbingu saba na kumteremshia yeye riziki yake ya halali iliyo na baraka. Ufunguo gani huo? Bado tunaendelea kuzungumzia ufunguo wa uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema katika hili, walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Allahu akbar. Allah asema, na lau kuwa watu wa miji wangelimuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah asema lafatahna alayhim, kwa yakini na kwa hakika tungeliwafungulia barakatin minas samai wal ardi, baraka kutoka mbinguni na katika ardhini. Allahu akbar. Ni kweli? Naam, ni kweli. Jipambe na hili la uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utaiona riziki yako jinsi inavyokufuatia wewe kwa njia ambayo kwamba hukuitarajia. Na si hili peke yake, bali hili la uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala linakunyanyua wewe hapo na kufanya ni mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iqra ma'i rahimakallah. Allah asema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule aliyemchaji Mungu zaidi kwenu nyinyi, ni yule ambaye aliyewashinda na hili la uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu anapokushinda kutokana na uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa amekuzidi kwa utukufu na ubora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe na hili la uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadi siku ambayo kwamba tutakwenda kukutana naye, ili hali tukiwa sisi tunamcha yeye Subhanahu wa Ta'ala.
الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي، ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.